Bwana, mambo vipi Mtanzania? I hope uko poa na mambo yote yanaendelea vizuri kabisa. Ni siku nyingine tena, siku iliyotulia kabisa ya mwezi Novemba. Sawa bwana, ikiwa ni tarehe ya 23 Novemba. Sasa siku ya hii leo, msemaji wa timu ya Yanga si mwingine, namzungumzia Haji Sunday Manara. Siku ya hii leo ameweza kumwaga mtoto wake kipenzi, according to yeye mwenyewe, binti yake kipenzi, binti yake wa kwanza Bi Hamida. Sawa bwana. Sasa amemwaga anakwenda wapi? Bidada huyu anaenda shule, anaenda chuo kusoma. Imekuwa labda sijui ndo desturi ama vipi, sijajua, maybe elimu ya Istanbul ama Uturuki inaweza kawa ni nzuri zaidi kuliko ya Tanzania, ama people wanachoenda kusomea kule huku kwetu hakipo, you never know hivyo. Lakini ndio hivyo, anaenda Istanbul kusoma Uturuki. Anaenda kusoma nini? Inavyoonekana kwenye caption hii aliyoiandika Haji Sunday Manara mwenyewe, it's like dada anaenda kusomea urubani. Yes, maana amemwambia aende afu arudi aje kurusha ndege. It means kwamba dada anaenda kusoma urubani. Sasa Haji ameonekana picha mbalimbali katika post yake kwamba nyingine alikuwa analia nini, nyingine amemkumbatia binti yake hivyo. Lakini alichokiandika Haji Sunday Manara alisema, alfajiri ya leo ilikuwa ni time ngumu zaidi kwangu wakati nikimsindikiza airport binti yangu Hamida aliongozana na mama yangu wakielekea Istanbul, Uturuki. Yes, inaelekea kwamba mama, yani bibi na mjukuu wake wanaenda Istanbul, Uturuki. Akasema kwamba ambapo mwanangu huyo wa kwanza anaenda kuanza masomo yake ya chuo kikuu. Ukiacha nyakati mnazokuwa safarini, maisha yangu yote nimeishi na Hamida wangu popote pale ninapoishi. Sijui itakuwa vipi maisha bila mtu niliyeishi naye kwa miaka yake yote 18. Dada zangu mnaokuja nyumbani mara kwa mara, akamtaja Zamaradi Mketema, Aunty Ezekiel, Hamisa Mobetto, Batuli pamoja na Mona Lisa na wengineo. Nimekuza lakini nimeumia. Nina nani atawahudumia juice na maji? Nani atawakaribisha nyumbani wageni wangu kwa smile nzuri yenye bashasha na furaha? Hakika nimepigwa na chuma utosini. Nimemzoea mno mwanangu huyu wa kwanza, cause walau wengine for sometimes wanakuwa boarding school ama kwa mama yangu, huyu nipo naye mwenyewe always. Okay, kwangu ni kuendelea kumwombea dua ili aweze kufikia malengo yake inshallah. Nitakumisi my lovely daughter, na chozi langu la airport ni ishara ya kuwa taka ukasome uje kurusha ndege kipenzi changu. Allahu barik Habib. Yani hapa ina maana anamuombea mtoto wake aende akasome alafu then aje kurusha ndege. Chozi alilolitoa airport ni kumtaka ama kumsihi binti yake akasome. Every time akilikumbuka chozi la babake basi asome kwa bidii. Lakini kuna comment mbalimbali za watu hapa ambapo wamecomment kuhusiana na kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara. Huyo anaitwa Babu Tale akasema, leo umeandika jambo la maana, nimesoma na nimekusaidia kulia. Sisi wa baba kwa watoto wa kike, we acha. Sawa bwana, unaambiwa baba na watoto wao wa kike. Huyo anaitwa Hamisa Mobetto anasema Mungu amtangulie katika masomo yake, akaeka na alama ya kopa. Zamaradi Mketema akasema hard to say goodbye. Oh, I feel you kaka, but hongera sana sana. Moja kati ya baba bora ninayemfahamu, anajali na kupenda sana, unajali na kupenda sana watoto wako. Mwache akasome, hakuna namna. Mungu amtangulie inshallah na malengo yote yakatimie, na wapenda sana. Akamwaga makopa mbele kwenye safari yako. Mashallah, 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 Hamida wangu, Mwenyezi Mungu akutangulie mbele kwenye safari na masomo yako. Anti yako na kuombea sana. Nyumba itapoa bila wewe, ila elimu ni kila kitu, hasa kwa maisha ya sasa. Akaweka alama ya kushukuru ya mikono ya asante na ki emoji chenye makopakopa, kisura chenye makopakopa. Afu akasema Haji Sunday Manara, una kesi, kwa nini hukunambia nimsindikize binti yangu, nimeumia. Afu akaweka alama ya kukasirika, emoji za sura imekuwa nyekundu hiyo. Sawa. Yap, kuna comment nyingi nyingi sana ambazo wamemuish dada kwa ajili ya safari njema na nini na kumpa pole na kumtia moyo Haji Sunday Manara.
Lakini usisahau kwamba hii ni Msasa Updates na ni Msasa TV ambayo unaweza kuiona kupitia YouTube channel yako kwa jina hilo la Msasa TV, lakini pia unaweza kutembelea Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina lile lile la Msasa Online. Lakini pia usisahau kutembelea website yetu kupitia www.msasaonline.co. Naitwa Tanjana Francis, nikutakie wakati mwema na uendelee kubaki na sisi. Subscribe kama haujasubscribe na comment katika video.